Huyu anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Katika Uislamu KWANINI tunakatazwa kula wakati umesimama? Anaitwa Yahaya kutoka Mbae Chundi.
Kwanza, Islamu imeleta lifestyle. Siku zote tunasema kwamba dini ya Islamu pekee ndio inamfundisha mtu kila kitu cha maisha. Yaani sio tu kula uleje mpaka umegeje, umege namna gani, utafune vipi. Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Kwa hiyo na vyote vimegundulika baadaye kwamba vina faida. Kwanza, kula umesimama, kuna binadamu lazima utofautiane na mnyama.
Ndio.
Ng'ombe anakula akiwa amesimama, punda anakula akiwa amesimama, wanyama wanakula wakiwa wamesimama. Sasa binadamu na wewe kama unakula umesimama, tofauti yako wewe na ng'ombe inakuwa iko wapi? Kwa hiyo ili kuonyesha wewe ni binadamu, unatakiwa utafute mahala ukae ule. Hiyo moja. Lakini pili, kula ukiwa umeketi ni uchamungu wa kuheshimu fadhila za Allah.
Naam.
Unapokuwa umekaa alafu ndio ukala, kwanza umekiheshimu kile chakula.
Naam.
Kwa hiyo unatoa shukurani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ni faida za kiroho. Lakini faida za kimwili, imegundulika kwamba ukila umeketi chakula kinapita vizuri katika njia za umeng'enywaji kuliko mtu anayekula amesimama au anatembea.
Naam.
Tena hata kuna juzi kuna klipu ilirushwa na mtaalamu mmoja wa afya katika mitandao ya kijamii akisema kwamba hata kunywa maji utakiwi unywe ukiwa umesimama. Yaani maji unapokuwa umekunywa umesimama hayafanyi kazi vizuri na hayawezi kukupa faida ya water therapy inayojulikana.